Mwalimu Caleb Mathias Mbao. Leo tutajifunza kichwa cha somo kinachosema wanawake wanaotumia uhuru wao vibaya kuvaa mavazi yanayowashushia thamani yao. Ni muhimu sana kufahamu maana ya uhuru na jinsi ya kupata uhuru. Uhuru unapatikana katika kuelewa na kufuata sheria na taratibu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 31 hadi wa 32 na mstari wa 36, maneno ya Mungu yanasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kweli itakuweka huru kama ukijua ukweli. Uhuru ni matokeo ya kuifahamu kweli. Huwezi kuniambia uko huru kama kweli huifahamu. Kinachoweza kukupa uhuru ni wewe kuwa na maarifa, kwani maarifa ndio yanayosababisha uhuru katika maisha yako. Kwa hiyo kiwango chako cha ufahamu ndio kinaamua kiwango chako cha uhuru. Mungu anapozungumzia uhuru si wa kufanya utakacho, ni uhuru mbali na dhambi, uhuru mbali na mavazi ya kikahaba, uhuru mbali na mavazi yanayokuacha mapaja wazi, kifua wazi, matiti wazi, tumbo wazi. Uhuru huu unaozungumziwa ni uhuru mbali na mavazi ya kihuni. Uhuru huu unaozungumzia ni uhuru mbali na mavazi yanayokuvunjia heshima. Uhuru unaozungumzia ni uhuru mbali na mavazi yanayokushushia thamani yako. Uhuru au haki ulio nayo katika Kristo haupaswi kutumika kijinga, bali kwa tahadhari, ili tusiwakwaze wengine. Kanuni hii ina uhusiano na mambo yote yakiwemo